Bana, unajua kuna muda inabidi tukae chini na kujiuliza kwamba Zuchu ana moyo wa aina gani. Unajua hivi karibuni tumeona ukaribu wa Diamond Platnumz na Zuchu na tukaona kabisa kwamba sasa hivi mambo yao yapo shwari kabisa na vitu kama hivyo, lakini bana, kuna jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya, watu wengi wanasema si sawa kabisa, na Zuchu tuna imani kabisa kwamba hili jambo lazima liwe limemuumiza sana. Of course atakuwa ameliona na ni video kuanzia siku ya jana, video hizi zimetrend sana huko mtandaoni, kila mtu ameziona na kila na issue kama hizo. Sasa leo hii kuna hizi hapa video zimeanza kusambaa sana zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa sehemu fulani hivi anakula bata yeye pamoja na warembo hapa, lakini ukimwangalia kuna mrembo mmoja hapa amevaa nguo za beach, amevaa nguo ambazo zinaonesha sehemu kubwa ya mwili wake, na huyu mrembo anacheza kwa ukaribu kabisa hapa na Diamond Platnumz, anacheza anafanya nini na vitu kama hivyo, na hatujajua baada ya hapo nini kiliendelea na issue kama hizo. Sasa watu wengi wanasema Zuchu akitazama video za mpenzi wake, za mume wake, anacheza na wanawake mbalimbali, na hata nguo ambazo hawa wanawake wamevaa ni nguo ambazo zinaleta ushawishi mkubwa sana kwa mwanaume. Hivyo watu wengi wanasema Zuchu ana moyo sana. Unajua sasa hivi Zuchu of course amebaki hapa Tanzania na msanii Diamond Platnumz yupo huko Dubai, na utaona video nyingi sana yupo karibu na wanawake wanacheza na wanakuwa na good time na issue kama hizo. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanasema hii imekaaje na Zuchu atapokeaje jambo hili, na watu wengi wanasema kweli Zuchu ana moyo mgumu sana, na Zuchu pengine amekubaliana na yote hayo ili tu aweze kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Ingekuwa ni mtu mwingine hapo pengine angekuwa amesha move on na ameshaachana kabisa na Mondi, lakini kwa sababu Zuchu anampenda sana Mondi na yuko tayari kupitia yote hayo ili tu kulinda penzi lake na Mondi. E bana, hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.